Lusail Stadium. Huu ni moja ya viwanja bora kabisa vya soka ambayo nimewahi kuvishuhudia. Uwanja mzuri, uwanja ambao uko tayari kwa ajili ya fainali. Yaani unasubiri tu fainali ya kombe la dunia. Ngoma inapigwa hapa. Hii ni Doha na hii ndio fainali za kombe la dunia, moja ya fainali ambazo nimeziona bora kabisa. Jamaa wamejiandaa kwa kila kitu, wamejiandaa kwa kila eneo, kuanzia viwanja vyao, kuanzia usafiri, kuanzia kila kitu. Toka unatoka airport hakuna usumbufu.
Timu ya taifa ya Argentina sote tunafahamu kwamba imekwisha tangulia kwenye fainali ya kombe la dunia mara baada ya kuweza kumfunga Croatia kwa goli 3-0 kwa siku ya jana, na matokeo yakawa hivyo. Kwa hivyo anamsubiri mshindi kati ya Ufaransa dhidi ya kikosi cha Morocco, na Mtanzania pekee ambaye amekwisha kutangulia pale Doha nchini QATAR ni Maulid Baraka wa Kitenge, ambapo ameweza kuripoti moja kwa moja kutoka uwanja wa Lusail Stadium, uwanja ambao unapatikana kilomita 20 kutoka Doha kusini, na huu ni uwanja ambao utatumika kaskazini. Huu ni uwanja ambao utatumika kwenye fainali hii ya kombe la dunia kwa mwaka 2022, na Argentina tayari kama ambavyo nimekufahamisha imeshakwisha kufuzu na inamsubiri mshindi wa leo kati ya Ufaransa dhidi ya Morocco, mchezo ambao utachezwa pia majira saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki.